Ma yuqalu ba'da alwitr, dhikr inayosemwa baada ya nini? Baada ya witri. Yusannu an yaqula ba'da as-salam min alwitr, ni sunna yule mwenye kuswali witri awe ni imam awe ni munfarid peke yake aseme hii dhikri inayofuata: subhana al-malik al-quddus, subhana al-malik al-quddus, subhana al-malik al-quddus, mara tatu. الأدلة من السنة عن أبي بن كعب قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا سلم من الوتر قال، alikuwa Mtume صلى الله عليه وسلم akishatoa salamu kutoka katika swala ya witri husema subhana al-malik al-quddus thalatha marrat, mara tatu akiitamka hii dhikr. Wa fi riwayatin yutilu fi akhirihinna, ile ya mwisho huivuta na kuirefusha, bimaana usema subhana al-malik al-quddus, subhana al-malik al-quddus, subhana al-malik al-quddus. Hivi ndio alivyokuwa akifanya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa an Abd al-Rahman ibn Abza أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يقول إذا سلم سبحان الملك القدوس ثلاثا ويرفع صوته بالثالثة. Mtume صلى الله عليه وسلم alikuwa akileta hii dhikr mara tatu na akinyanyua sauti yake katika ile ya tatu. Bimaana sema subhana al-malik al-quddus, subhana al-malik al-quddus, akifika ya tatu yanyanyua sauti yake na kuivuta subhana al-malik al-quddus. Hivi ndivyo alivyokuwa akifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam anapomaliza kuswali swala ya witri. Kumalizia, tutamalizia na al-qunut fi an-nawazil. Qunut ikiwa kutatokea janga, pengine Waislamu wamevamiwa na maadui, wadhulumiwa, au janga lolote lile lililotokea, kuna qunut inaitwa qunut an-nazila. Yushra'u al-qunut fi an-nawazil fi jami'i as-salawat al-khams. Katika hali kama hii, hii qunut ya nawazil ipo katika swala zote tano, bimaana alfajiri, adhuhuri, alasiri, magharibi na isha. Watu wataleta qunut ikiwa kutatokea janga lililowasibu Waislamu. Fi rak'ati al-akhira ba'da ar-ruku', katika rak'a ya mwisho kabisa baada ya rukuu, katika rak'a ya mwisho hizi swala zote baada ya rukuu wataleta qunut. Wa huwa as-sahih al-mashhur min madhhab ash-shafi'iyya, na hii ndio sahih na ndio mashhur katika madhhab ya Shafi'iyya. Wa huwa madhhab al-Hanabila wa qawl at-Tabari وابن تيمية والشوكاني والألباني وابن باز وابن عثيمين، وبه أفتت اللجنة الدائمة. Hao wote katika wanaovyuoni tuliwataja, hii ni kauli yao kuwa yajuzu kuleta qunut wakati linapochipuka jambo kwa Waislamu. والدليل عن ابن عباس رضي الله عنهما قال قنت رسول الله صلى الله عليه وسلم شهرا متتابعا. Mtume صلى الله عليه وسلم alileta kunuti mwezi mzima, في الظهر والعصر والمغرب والعشاء والصبح في دبر كل صلاة، katika mwisho wa kila sala. إذا قال سمع الله لمن حمد من الركعة الأخيرة يدعو عليهم. Anaposema samia Allah liman hamida katika rakaa ya mwisho, alikuwa akiwaapiza wale waliowaua masahaba wake katika wale qurra walisilimu mabwana wengine kwa nifaq, kisha wakamwambia Mtume sallam awape wasomi wende wakawasomeshe. Njiani wakawashika wakawaua masahaba Mtume sallam. Mtume sallam akawa yuwaapiza wale watu mwezi mzima. Kuna usalama hapa? Mwezi mzima wewe waapizwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, hapa kuna usalama? Kwa hivyo ni qunut ya nazila ambayo hufanywa katika kila swala, si swala al-fajr peke yake, bali swala al-fajiri, adhuhuri, alasiri, maghrib na isha. Hii ni qunut an-nazila. Na hapa ndiyo tumalizia kuzungumzia masail yanayofungamana na salatul qunut biidhni na dua al-qunut katika salatul witri, na pia tukamalizia hapa an-nazila. Wallahu ta'ala.